1 na mstari wa 29. Hauna
Gharama
na mateso.
Hauna majuto,
Watu wa Mungu, mwito wa Bwana hauna majuto wala karama zake.
Siku gani? Haya yote yanayotabiriwa na Isaya ni siku zake mwana wa Mungu, mwana wa Adamu, siku za kuzaliwa kwake.
Adamu alionja mwito wa Bwana afanye kazi ya Mungu, akafurahia mwito.
Hizo ndizo Isaya anatabiri. Hata baada ya manabii pia waliomtangulia Isaya walitabiri. Na maandiko yanasema hata na manabii waliotabiri kuja kwake Bwana Yesu walitamani, walitamani.
Shetani kaona wivu, danganya, kawacha kazi yangu, mateso yakaingia.
Yesu mwenyewe anasema na manabii waliokuwa kabla yenu wametamani kuyaona haya mnayoyaona, ya kwamba viwete wanatembea na viziwi wanasikia.
Mwito wa Bwana una majuto,
Wao walitumika kunena ya kwamba atakuja, na atakapokuja viwete watatembea, mabubu watanena, wafu watafufuliwa. Wakatamani ya kwamba hizo siku wapate kuziona, na wakakaa miaka mingi na wakafa katika hali ya kutamani na kuwa na imani na kungoja kwa hamu.
kimbilie Bwana Yesu umfanyie kazi.
Yamkini kukiwa jioni na kukicha asubuhi, bado wana matumaini na imani ya kwamba nitaiona hiyo siku, lakini kwa bahati mbaya wakafa kabla hajazaliwa.
Walikubali mwito wa Bwana. Wa kwanza ni Enoka. Enoka kubali kupendeza Mungu, hakuona kifo kwa macho.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Asante Yesu,
Walitamani watu wa Mungu na wakafa wakiwa na imani ya huyo anayekuja kuzaliwa.
Pia Musa nakubali, nakubali kutoka
Kutoka mchungaji
wa kondoo.
Kukasirishwa ni lazima, lakini kukasirika ni kupenda kwako. Patia Yesu makofi kama inaingiliana. Ni sawa hiyo. Kukasirishwa ni lazima, lakini kukasirika ni kupenda kwa nani? Patia Yesu tena makofi.
Warumi 11 na mstari wa 29.
Haleluya. Na hivyo ndivyo ilivyo. Fungua kitabu cha Luka. Luka sura ya 7 mstari wa 18. Wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia wanafunzi wa Yohana, nendeni mkamweleze Yohane hayo mlioyaona na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Naye ni heri mtu yule yeyote asiyechukizwa nami. Amen. Fungua kitabu cha Isaya 35. Isaya 35 na mstari wa 3. Itieni nguvu Mikono iliyo dhaifu yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliyekilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Amen. Mali tumesoma katika kitabu cha Luka ni habari ya yale yaliyofanyika wakati Yohana Mbatizaji yuko gerezani. Andiko linatuambia alipokuwepo gerezani, wanafunzi wake katika matembezi yao walikutana na Yesu na wakayaona maajabu yanayofanyika. Wakaona viziwi wanasikia, mabubu wananena, vipofu wanaona, wafu wanafufuliwa, na maajabu yanatendeka, hata viwete wanatembea. Amen. Basi katika kuenda kwao wakampitia Yohana gerezani, wakamweleza Yohana yale walioyaona yakifanyika na Yesu. Yohana Mbatizaji akashangaa sana, na moyoni mwake akaazimia kutuma wawili kati ya wanafunzi wake ili waende wakamuulize Bwana Yesu vizuri. Andiko linasema Yohana akawachukua wawili wa wanafunzi wake akawaambia, hebu nendeni mkamuulize kama ni yeye yule ajaye au tumngoje mwingine. Maandiko yanasema ya kwamba wanafunzi wawili wa Yohana walienda kwake. Walipofika kwa Yesu wakamwambia, Bwana Yesu, tumetumwa na Yohana, ametuambia tuje tukuulize kama ni wewe yule ujaye au tumungoje mtu mwingine. Desturi ya Yesu ilikuwa ni kujibu kwa mafumbo. Desturi ya Yesu ilikuwa ni kujibu kwa matendo na ishara. Yesu hakuwajibu hapo kwa hapo, na kabla hajawapa majibu yake akaendelea na kazi yake ya Injili. Na wanafunzi wa Yohana wawili wanangoja majibu warudishie Yohana. Na maandiko yanasema kadhalika, wakati wanapongoja katikati yao, Yesu akazidi kufanya viwete watembee, viziwi wasikie, mabubu wanene, na wafu kufufuka. Kisha akakatiza mkutano baada ya ishara kadha wa kadha kufanyika na wanafunzi wa Yohana wako pale. Akawageukia tena akawaambia, sasa nendeni mkamwambie Yohana yale mlioyaona na kuyasikia. Haleluya, amen. Hakumwambia nendeni mkamwambie Yohana mimi ndiye, haleluya, ninayefanya viwete watembee ni mimi. Hapana, nendeni mkamwambie Yohana yale mlioyaona na yale mliosikia. Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, mabubu wananena, wafu wanafufuka.
Na maskini wanahubiriwa habari njema. Ili mumwambie na heri mtu yule asiyekuwa na mashaka nami. Patia Yesu makofi. Haleluya. Amen. Hii ni ajabu kwangu kwa Yohana kutumana kwa Yesu, kwa sababu Yohana huyu huyu mbatizaji ndiye alikuwa amembatiza huyu Yesu. Na kwa kinywa chake Yohana Mbatizaji, kabla Yesu ajaja kubatizwa pale mto Jordan, alipaza sauti kwa makutano na akawaambia maneno haya. Akawaambia, mimi Yohana leo nawabatiza kwa maji kuwa ondoleo la dhambi,
I baptize thee, having authority from the Almighty God, as a testimony that ye have entered into a covenant to serve him. I have need to be baptized of thee. Comest thou to me?
Suffer it to be so now, for thus it becometh us to fulfill all righteousness.
I baptize thee, having authority from the Almighty God, as a testimony that ye have entered into a covenant to serve him.
This is my beloved Son, in whom I am well pleased.
lakini yuko mwingine yuaja nyuma yangu. Haleluya. Amen. Yuaja nyuma yangu, mimi sistahili kuzifungua kamba za viatu vyake. Naye atawabatiza ninyi kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Na wakati anamaliza kusema maneno haya, Yesu kateremka Jordan, akakutana na Yohana face to face, wakaonana uso kwa uso. Na Yohana akamwambia Yesu, sistahili mimi kukubatiza wewe. Yesu akamwambia, fanya hivyo ili andiko litimizwe. Haleluya. Yohana akamwambia, hapana, sistahili mimi kukubatiza, ni wewe Yesu unibatize mimi. Haleluya. Amen. Yesu akamwambia Yohana, ili maandiko yatimizwe, imekupasa unibatize.
Yohana akakubali. Yesu akashuka ndani ya maji akabatizwa na Yohana. Na saa ile ile Yesu akitoka ndani ya maji, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa ua, na wakashuhudia wote waliokuwepo mahali pale siku ile. Haleluya, haleluya. Lakini angalia Yohana, baada ya siku kadha wa kadha, hata sio nyingi, amemsahau Yesu. Na wanafunzi akiwa gerezani wakatembea, wakakuta Yesu akifanya miujiza. Wakaenda wakamwambia Yohana, we Yohana, tumekuta mwingine na kuambia huyo we ni powerful kuliko wewe Yohana. Na kuambia tumeona viwete wanatembea na viziwi wanasikia na mabubu wananena. Yohana akashangaa akiwa gerezani, akawachukua wawili, akamwambia nawatuma nyinyi, hebu nendeni kwake mkamuulize kama ndiye ajaye au tungoje mtu mwingine. Lakini jamaa yuko gerezani. Haleluya. Amesahau ni yeye mwenyewe kwa kinywa chake alitabiri ya kwamba yuaja nyuma yangu. Haleluya, haleluya. Na ndipo alipotumana akapata majibu kama Yesu alivyoagiza na kama Yesu alivyowajibu wale wanafunzi wa Yohana. Nataka kusema nini watu wa Mungu? Tumeitiwa mwito ulio mkuu sana. Tumeitiwa mwito ulio mkuu sana na usioweza kufananishwa na mwito wowote hapa duniani. Hauwezi kufananishwa na mwito wa mawaziri wa dunia, wala hauwezi kufananishwa na mwito wa marais wa dunia hii. Labda unaweza kuona jidharau na kujipuuzilia wewe uketia na kulisikiliza ili neno la Mungu popote ulipo. But I tell you, you need to understand a special thing today. Ya kwamba ingawaje unatembea kwa miguu au utembei na magari makubwa kama mawaziri wa dunia, but mwito ulioitwa ni mkuu kuliko hao mawaziri. Mwito ulioitwa ni mkubwa kuliko wa marais na maprime minister wao. Inaweza kuwa kashati ni kamoja, unafua usiku, asubuhi ukivaa tena, lakini I tell you, in Jesus, ndani ya Yesu uko ndani ya mwito mkubwa kuliko makoti ya marais. Haleluya. Mambo haya tunayoyashuhudia, pepo akitoka, mabubu akinena na viziwi akisikia na viwete wa kutembea, yalitabiriwa na manabii zama za kale katika Agano la Kale. Hata Musa mwenyewe aliyetumika kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri alitabiri kuja kwake Yesu Kristo miaka mingi. Haleluya. Ikafika hata kina Isaya, kama tulivyosoma, Isaya akatabiri. Turudi hapo Isaya tena 35 mstari wa 3, turudie. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu, atakuja na kuwaokoa ninyi. Haleluya. Mstari wa 5 unasema, na ndipo macho ya vipofu watafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Siku gani haya yote yanayotabiriwa na Isaya? Ni siku zake mwana wa Mungu.
mwana wa Adamu siku za kuzaliwa kwake. Hizo ndizo Isaya anatabiri. Hata baada ya manabii pia waliomtangulia Isaya walitabiri. Na maandiko yanasema hata na manabii waliotabiri kuja kwake Bwana Yesu walitamani. Yesu mwenyewe anasema na manabii waliokuwa kabla yenu wametamani kuyaona haya mnayoyaona, ya kwamba viwete wanatembea na viziwi wanasikia. Wao walitumika kunena ya kwamba atakuja, na atakapokuja viwete watatembea, mabubu watanena, wafu watafufuliwa. Wakatamani ya kwamba hizo siku wapate kuziona, na wakakaa miaka mingi na wakafa katika hali ya kutamani na kuwa na imani na kungoja kwa hamu. Yamkini kukiwa jioni na kukija asubuhi, bado wana matumaini na imani ya kwamba nitaiona hiyo siku, lakini kwa bahati mbaya wakafa kabla hajazaliwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Walitamani watu wa Mungu na wakafa wakiwa na imani ya huyo anayekuja kuzaliwa. Maandiko yametuambia kwamba yatieni nguvu magoti yaliyolegea. Haleluya. Watieni nguvu magoti yaliyolegea, pamoja na kuwapa moyo na kuwaambia jipeni moyo, msiogope kwa yale yote mnayoyapitia, maana Mungu wenu atakuja lini? Agano Jipya. Mungu wenu atakuja lini? Agano Jipya, kuzaliwa kwake mwana wa Mungu. Haleluya. Naye yuaja na kisasi mikononi mwake ili kulipa kwa ajili ya wateule. Haleluya, haleluya, amen. Na wakasema na atakapokuja atakuja kuwaokoa ninyi. Kwa hivyo walikuwa hawajaokolewa, walikuwa hawajapata mkombozi, walikuwa hawajapata mwokozi, lakini wakaambiwa jipeni moyo, maana atakapokuja atakuja kuwaokoa ninyi. Na siku atakapokuja, siku zake viziwi watasikia, mabubu watanena. Manabii wakatamani, na watu waliosikia manabii wakitabiri maneno haya wakatamani na wakawa na imani na yeye ya kwamba laiti labda ni siku tatu zinakuja, labda ni mwaka ujao, labda ni miaka 5 ijayo. Wakawa na imani ya kwamba wataiona siku ya kuzaliwa kwake, lakini kwa bahati mbaya wakafa katika imani hiyo. Amen. Na haikuwa bahati mbaya, kwa sababu wamekufa kwa imani hiyo, ikawa kwao ni bahati nzuri. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Utakapokwenda kusoma Isaya 42 pia utapata maneno yale yale. Ni nini ninasema sasa? Kama kuna kitu cha wewe kutamani, sio kung'ang'ania mambo ya dunia. Kama kuna kitu cha wewe kutamani, sio kung'ang'ania fahari za ulimwengu huu. Kama kuna kitu cha wewe kutamani, sio kung'ang'ania vyeo vya dunia, bali ni kutamani kukaa ndani ya Yesu. Kila mwito walioitwa wanadamu duniani hapa utapita, lakini mwito mmoja wake mwana wa Mungu unakaa hata milele na milele. Haleluya, haleluya. Kila mwito walionao wanadamu, mwito wa wanadamu kwa wanadamu, kila mwito utafika mwisho, lakini mwito wa Yesu ulio mkuu kuliko kila aina ya mwito unakaa milele na milele. Na hivyo basi maandiko yametuambia katika kitabu cha Luka, naye Yohana akiwa gerezani alipotumana akarudishiwa habari Ambiwa Yohana, yale tuliyoyaona jamaa, Yohana jameni, ni maajabu. Kaulizwa itakuwaje namna hii? Akasema haina budi mimi kupungua, lakini yeye kuongezeka. Haleluya! Patia Yesu makofi, maana ni wakati wake. Hii ndiyo siri iliyotumainiwa na wateule na watakatifu na manabii siku za kale. Siri hii ni siri ya pekee ya kumjua Yesu ni nani na kumtambua yeye katika mwito wake. Labda umechukulia wokovu kama kitu rahisi. Labda umependa kuenenda katika wokovu na njia za Mungu kama kitu unavyofikiria. Lakini nataka nikuambia kwamba huu ni mwito wa pekee, ni mwito wa ajabu. Kawaambia wakati mtu unapitishwa katika mafundisho, wacha kusema ya kwamba Mungu ananijaribu. Mungu hawezi akakujaribu wewe, maana yeye ni mwaminifu na wala ajaribu mtu kwa mabaya. Ila nituelewe ya kwamba yuko mjaribu mmoja aitwaye Shetani. Kile kitu Mungu hufanya huachilia, uruhusu majaribu kutoka kwa yule mjaribu ya kufikie, na wakati anaporuhusu yafanyike kwako, huwa kwanza ameipima imani iliyo ndani yako na akaona una uwezo wa kustahimili majaribu ya yule mwovu. Nasema hii kwa kuthibitisha ya kwamba hakuna neno linalofanyika duniani kwa mwanadamu au nje ya mwanadamu, liwe zuri au liwe baya, ambalo kwanza lijapata kibali kutoka ofisi ya mbinguni. Na nikawapa mfano wa Ayubu. Kaambia Ayubu aliyekuwa mcha Bwana na aliyependwa na Mungu, ndio ujue ya kwamba shetani aweze akakufikiria na aweze akakujaribu kama hajapata ruhusa. Mfano mzuri ni wa Ayubu. Maandiko yanasema na shetani alipokuwa katika ziara zake akakutana na Mungu mbinguni. Na kumbe Mungu hujisifia watu wake. Wakati umesimama vizuri na wakati unamcha Bwana, wakati uko thabiti katika imani yako, ni furaha kwa Mungu. Haleluya. Mungu akajisifia Ayubu. Akamuuliza shetani, umetoka wapi? Sema natoka umuhumu. Umuhumu tu. Umuhumu wapi? Umuhumu. Haleluya. Basi kama kuna kumuhumu, basi shetani alikuwa humuhumu. Mungu akajisifia Ayubu. Kamuuliza shetani, na wakati ulipokuwa humuhumu umekutana na mtumishi wangu Ayubu, mtu mwelekevu, mtu shupavu, mtu anichaye mimi. Shetani akaanza kunung'unika, chini vile unamulinda, si umwachilie uone kama hata kuacha. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu akajisifia Ayubu. Mmemuona? Umeona mtu wangu? Ukipofia unapita umuhumu, umemwona mtu wangu Ayubu, umemwona? Haleluya, amen. Yaani kumbe Mungu pia anafurahi watoto wakikaa vizuri, anafurahi watoto wake wakimtii. Kumbe kwake ni raha na anajisifia.
Shetani akanungunika akasema, ni vile unamlinda, si ni vile umemzunguka na ukigo, siwezi kumgusa. Si uondoe hiyo ukigo uone kama hata kuacha wewe. Akamwambia shetani, nimekuruhusu, nenda. Haleluya, amen. Alimruhusu kwa nini? Alijua imani ya Ayubu iko thabiti na haiwezi kutingishika mbele zake muumba wake. Amen. Kwa hivyo hakuachilia majaribu ambayo Ayubu hawezi kuyashinda. Akaenda akamaliza mifugo yote. Ayubu akiwa nyumbani kwake anafanya kuletewa habari na wafanyikazi. Tulikuwa kondeni tukichunga wale ngamia, basi ikaja radi ikawatandika wote pamoja na mtoto wako akafa, hata ni mimi tu nimesalia, nimekuletea habari. Ayubu anasema haya, hamina. Haleluya. Na hakuacha kumuinamia Bwana, pamoja na ngamia zimeisha na watoto wakaisha, ng'ombe zikaisha, mifugo yote ikaisha, vyote alivyokuwa navyo Ayubu vikaisha. Akabaki yeye na bibi. Shetani akaingia mpaka ndani ya bibi. Haleluya. Usimkufuru huyo Mungu wako na ufe tu. Sasa una maana gani ya kuishi? Kila kitu kimekwisha. Usimkufuru. Ayubu ana vidonda kwenye majivu. Haleluya. Anajikuna kwa majivu, analala kando ya moto na majivu akijikuna. Umbwa wanamlamba vidonda, ndio wanaosha vidonda. Bibi hawezi gusa, anasema ananuka.
This is Job. He's very loyal to God. He's well respected and he has a pretty good life with a lovely wife, 7 sons, 3 daughters, and plenty of material possessions, including 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, 500 donkeys, and many servants. All that is about to change.
Satan! Beelzebub a ding-dong! Long time no see. Where the hell you been, girl?
I thought you were omniscient.
Just been wandering around the earth, chilling. So, did you by any chance notice my homeboy, Job?
God.
He's one of my all-time favorites. The dude fears me and shuns you. Yeah, he's cool with you, sure. But that's just because you give him a sweet life. Screw with his life, and he'll become a hater. Care to make a little bet on that?
God.
Sure.
Lucy, don't stoop to his level.
Okay. Do whatever you want to his stuff, but just don't hurt him. Deal? Deal.
Okay, this has gotten way out of hand.
Idle hands?
People are dying over this stupid bet.
Shut the hell up, Jeffrey. I'm trying to see what he does. Yeah, I got a lot of money riding on this.
Lord, you gaveth unto me everything, so you may take it all back if thou wishes. All my years of hard work surely did nothing to amass my fortune. No, it was all you. You gaveth unto me those animals and servants who were slaughtered. And my 10 children, they existed surely not because I repeatedly impregnated my wife by way of sexual intercourse. No, but because you An invisible, omnipotent, omnipresent, omniscient, spaceless, timeless, uncaused, transcendent, absolute, perfect, benevolent deity gave them unto me. So I have no problem with you taking them back. Camel Mart has a similar return policy, so why should not the Lord?
Okay, God, you won. It's over. Man, you are sadistic.
Satan, Lucy Goosey, where you been? Same old, same old, chillin'.
Why do you keep asking? You know everything, and she knows you know, and you know she knows that you know.
Eh? Eh? How about that Job, eh, Lucy? Fucked his shit up and he's still my homie, yo. Yeah, but that was just his family and possessions. Fuck him up, and he won't be your homie anymore.
Don't either of you think it's a bit wrong to be gambling with people's lives?
Deal. Double or nothing. Sweet.
Guess not.
Like, OMG, thou still haven't cursed God yet? Thou art gross. Just die already.
But God giveth unto me very good things, like you, sweetie, and I accepted them. So if he desires to giveth unto me bad things, like nasty sores, I should accept those too.
Thou needs to accept a shower is what thou needs to do.
Oh God, that's nasty. That's really, really nasty.
Is that pus? I think that's pus.
You should have that looked at.
Dude, you should clean that off. That's pus.
I wish I was never born.
Thou art being a bit of a pussy, Job.
Yep.
Good people don't suffer. Thou art jacked because thou probably did some bad shit, and this is thy punishment?
Yeah.
That's why God killed thy children. I mean, if I died right now, I'd be like, oh snap, my dad needs to stop jerking off. Or whatever it was he did to piss God off.
Thou needs to cease thy jerking off.
Yeah, if only he knew the real reason was for a bet. Some benevolent god you are.
Some friend you are. This sucketh. Thou hast not a clue. Thou art wrong about me. I wish I'd just die already.
Lakini tusimlaumu bibi. Tusione ule ubaya wa bibi, lakini tuone ya kwamba ni ruhusa shetani alikuwa amepewa juu ya Ayubu. Haleluya. Ayubu akafika kiwango cha kufa. Maandiko yanasema nini? Yanasema akatamani kufa, lakini asiweze kumkufuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Alipomaliza mali yote shetani na watoto, karudi kwa Mungu. Kaulizwa na Mungu, sasa unaonaje shetani? Ayubu bado yuko strongi. Yule ni mtu wangu, nakwambia shetani, uwezi. Haleluya. Shetani akamwambia, si uniachilie hiyo ngozi kwa ngozi na mfupa na mfupa uone. Akamwambia hata hiyo nayo nataka, nenda. Nenda gusa hiyo mwili yake. Lakini shetani, roho ya Ayubu uilinde. Kwanza akaambiwa wewe ndio utailinda hiyo roho. Ndio ujue Mungu ni mwanaume kweli. Uilinde wewe, linda hiyo roho. Lakini mwili wake nimekuachia. Lakini hiyo roho shetani, wewe ndio utailinda. Sasa aliyemwizi aambiwa halinde, kusiibiwe. Muuaji anaambiwa wewe linda, asije muuaji hapa. Sasa kuna nani mwingine? Hallelujah. Amen. Linda hiyo roho, lakini mwili nimekuachia. Akapambana nao na majibu. Lakini hata hivyo, dakika ya mwisho Ayubu akainua mikono yake akasema, Bwana, vyote ulinipa wewe na vyote umechukua, jina lako libarikiwe. Nilalapo hapa nimechoka, chukua roho yangu niende salama. Haleluya, Haleluya. Maandiko yanasema Bwana akamkemea shetani. Akamwambia shetani, sasa umeinua mikono, toka mbele ya Ayubu. Ayubu akabarikiwa maradufu. Kama ilikuwa na ngamia 100, ziliongezeka over 200 ngamia. Ni nini Mungu alikuwa anafundisha Ayubu? Ingawaje shetani alienda kuomba ruhusa, Mungu alitaka kumtayarisha Ayubu kutoka utukufu aliokuwa nao aende utukufu wa vingi zaidi, na asiviabudu, amwabudu Baba, asimuinamie shetani, amuinamie Jehova, hata pamoja na watoto maradufu na ngamia maradufu na mashamba maradufu. Haleluya! Ni nani aliye na moyo wa kuwa na utayari wa kufundishwa na Mungu? Badala yake wanadamu wamejaa manunguniko. Homa tu, homa, homa pekee, homa kwa sababu ya anga. Ah, Mungu na umeniachilia majaribu haya. Nini sasa? Homa, Mungu. Pastor, Mungu amenijaribu sana. Nani Mungu akujaribu wewe? Sasa wewe mwenyewe mbele zake ni kama mdudu, anakujaribu ukiwa na nini? Kadudu. Funza, funza. Ati najaribiwa na Mungu. Mungu hujaribu funza kweli? Hii ni hatari. Haleluya. Hebu fikiria wewe, Mungu na wewe. Mungu na funza, Mungu atajaribu funza. Ndiko linasema Isaya 35, na tazama Mungu wenu atakuja. Jesus is God. Kwani aliyekuja ni nani? Ni Jesus. Maandiko Isaya anasema tazama Mungu wenu, Mungu wenu. So Jesus to us, he is our God. Hallelujah. Ndiye Mungu wetu. Na ndio maana maandiko yanasema na Gabrieli alipotumwa akaja akawaambia Yusufu, na kile kitakachozaliwa kitaitwa Emanueli. Mwambia Mariamu kile kitazaliwa kitaitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Hallelujah. Who is Jesus? Who is Jesus? God. Amen. Mungu pamoja nasi. Isaya naye anatabiri akisema, na Mungu wenu atakuja. Hallelujah. Yeye atakapokuja, mapepo yakituona yatatetemeka, wachawi watatupigia saluti, mashetani yataogopa yakituona, maana Mungu wetu amekwisha kuja sasa. Hallelujah. Hallelujah. Amekwisha kuja. Na ukiwa na yeye, ni nini cha kukutisha wewe? Ni nini cha kukubabaisha wewe? Ni magonjwa. Anza kuyaambia sasa, kabla dakika ya mwisho yake haujafika. Saa zake kidogo zimebakia, kabla haijafika, anza kuyaambia hayo magonjwa. Tazama magonjwa, Mungu wetu amekuja. Hai. Wewe ni Mungu mkuu, waweza, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, Twasema hakuna. Kusanyiko la Bwana ni zaidi ya kusanyiko la bunge la Kenya na dunia nzima. Kusanyiko la Bwana ni kusanyiko zaidi ya mawaziri wa dunia hii. Kusanyiko la Bwana ndilo kusanyiko la peke yake chini ya mbingu hizi, maana katikati yao viwete wanatembea, viziwi wanasikia, mabubu wananena. Oh, kwa sababu yeye ni Mungu wetu, ametembea katikati ya watu wake, kwa sababu ni kusanyiko la Bwana. Nasema hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Nasema hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Twasema hakuna, sema heri ndoa inayomcha Bwana, heri watoto wanaomcha Bwana, heri familia iliyomjua huyo Mungu, heri nyumba iliyomtambua huyo Yesu, heri taifa linalomwabudu huyo Yesu, maana katika taifa hilo yeye anatembea na katika wema wake unaonekana, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana. Heri walioitwa kwa jina lake, kwa sababu ndilo jina lipitalo majina yote. Nasema hakuna, nasema hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Nasema hakuna, nasema hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Nasema hakuna, hakuna, nasema heri wadhaifu waliolegea magoti, waliojua kimbilio lao liko kwa Yesu. Heri wagonjwa ambao wamejua tumaini lao linakaa ndani ya Bwana wa mabwana. Heri wafungwa walio magerezani, lakini wamejua tegemeo lao liko kwa Bwana. Heri wafungwa waliofungwa na kamba kuzimu na yule mwovu, lakini leo wametambua yuko aliye mkuu, ana Sema, na nitakapokuja watafunguliwa au wafungwa waliozuiliwa na Shetani. Heri wanaolia sasa, maana wameijua tumaini lao limekaa kwa nani. Heri wanaokubali kuteseka kwa sababu ya jina lake huyo aliyefanya mbingu na nchi, kwa utukufu wa jina la Yesu. Nasema kuna simama kwa miguu yako. Nasema hakuna.
Warumi 11 na mstari wa 29.
Mwito Bwana hauna majuto, gharama zake hazina mateso. Mwito Bwana hauna majuto, gharama zake hazina mateso.
Watu wa Mungu, mwito wa Bwana hauna majuto wala gharama zake.
Nilipoumba Adamu kwa sura yangu, mfano wangu, nilimweka shambani langu kwa mwito afanye kazi.
Adamu alionja mwito wa Bwana afanye kazi ya Mungu, Akafurahia mwito.
Adamu kafurahia mwito wangu,
Furahia mwito wa Mungu.
Adamu kafurahia mwito wangu.
Shetani kaona wivu, mdanganya,
Shetani kaona wivu,
kawacha kazi yangu, Mateso yakaingia.
akawacha mwito wangu.
Adamu kaanza kuteseka, Adamu kaanza kuteseka.
Kuteseka.
Mwito wa Bwana una majuto,
Mwito Bwana hauna majuto,
majuto,
Gharama zake,
gharama zake
na mateso.
Mwito wa Bwana,
Mwito Bwana hauna.
You are watching Times TV. Times TV, the final trumpet.